Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Jina langu Christopher, mwana wa Mungu aliye hai. Naomba nikuulize swali. Hivi unavyohitaji kitu kutoka kwa mzazi wako, je, huwa unamwombaje? Kwa kupiga magoti na kulia? Kwa kupiga kelele na kugaragara chini ndio wanasikia na kukupa hitaji lako? Na kama sivyo, si zaidi sana kwa Mungu wetu aliye hai? Na je, Mungu wetu ni mgumu kiasi hicho kuliko wazazi wetu? Na je, Mungu wetu hana masikio hasikii kuliko wazazi wetu? Je, Mungu wetu ni wa kutumia nguvu ili ndio atupe? Mbona sivyo? Ujinga huu ametujaza nani? Ikiwa wazazi wetu ni wema sana kiasi hicho, si zaidi sana kwa Mungu wetu aliye hai? Wa kutumia nguvu. Na tunatumia nguvu, mtu anaomba mpaka sauti na kauka na bado lile lililoliomba bado hajalipata. Mbona kwa wazazi inakuwa ni simple sana? Mungu wetu mimi ninavyoamini sio dhaimu kiasi hicho. Mungu wetu ni mwema sana. Na anasema sikio lake si zito hata asiweze kusikia, wala mkono wake kupunguka hata asiweze kuokoa. Hasa nani aliyotujaza ujinga huu wa kutumia nguvu na kumuona kama Mungu yuko mbali, wa kutumia nguvu ndio akupe? Wa kutumia nguvu nyingi ndio akutimizia hitaji lako. Mungu wetu sio dhaifu kiasi hicho. Mungu wetu yupo karibu sana kuliko hata wazazi wetu waliotuzaa. Mungu wetu yupo karibu kuliko hata mavazi haya tuliyoyavaa. Ni nani ametujaza ujinga huo? Wakati Mungu wetu ni mwema. Badilisha mtazamo ndugu yangu. Badilisha nia, badilisha fikra. Badilisha mtazamo huo ambao tumewekwa katika ufahamu zetu wa kutumia nguvu kumwomba Mungu. Mungu hayupo hivyo. Mungu sio dhaimu, Mungu anatupenda sana. Badilisha mtazamo. Sisi ni watu huru. Yesu anasema mkikaa katika neno langu mtakuwa huru kweli kweli. Anasema tena palipo na Roho wa Bwana ndipo palipo na uhuru. Uhuru huo uko wapi? Uhuru wa kutumia nguvu. Uhuru wa kutumia nguvu. Mungu wetu sio dhaimu kiasi hicho. Mungu wetu ni mwema, anatupenda sana, anatujali, anatuwazia mema kila saa, kila dakika, anatupa pumzi bure. Ndugu yangu, badilisha mtazamo. Badilisha mtazamo. Wewe ni mtu huru. Acha fikra ambazo mmejazwa katika fahamu zako. Badilisha mtazamo. Mungu wetu ni mwema sana. Tafakari kwa kina, amua kwa busara. Mungu anakupenda sana. Haleluya.